Info Channel. Subscribe now.
Hivi mtu akikuita Queen of the Bongo Flava unachukuliaje?
Sio mbaya to me. Yani si nipo maana mimi sijawahi kusema kwamba nijikweze, lakini mashabiki na watu muhimu kwangu mimi wameona wanipe hilo taji, na sio mbaya kwangu mimi, naiona kama ni kitu kizuri na nimepokea kusema kweli, na of course jitihada zinaonekana na mashabiki wameipokea kwa ukubwa huo, so sina budi kulipokea na nitalifanyia kazi vizuri.
Unaposikia interview mtu anasema kama mmoja wa wasanii ambao hakika wamefanya vizuri kwa 2019 Maua Sama, take yako na kwa nini?
Click yangu inakuwa ni kuendelea kuwaburudisha na kuwapa mziki mzuri, maana hiyo ndio kitu ambacho nitoka mwanzo nafanya na mpaka sasa hivi mashabiki zangu hawajawahi kuniangusha, ni watu ambao kila siku wako pamoja na mimi, so that's it. Nikisikia watu wanaongelea mziki wangu ama jitihada zangu kwa sio rahisi mtu kuongelea tu out of nowhere. Tuko wengi na mtu anapoamua kukuongelea wewe, to me inanipa nguvu na kuendelea kufanya vitu vizuri zaidi. So yani siwezi kusema mengi, lakini najua kabisa from now onwards ama from then mpaka leo spirit ni ile ile, positive vibes only, good music na vitu kama hivyo ndio ambavyo nimebarikiwa kufanya.
Tuzungumzie kwanza, nisikie kauli yako kutoka kwako. Msanii gani ambaye hakika amefanya vizuri kwa mwaka ukimtoa Maua Sama?
Maua Sama, wengine wamefanya vizuri, everyone amefanya.
Ukimtoa Maua Sama.
Unajua kila mtu ana push kwa uwezo wake, kila mtu ana push kwa kila, maana unajua kuna support ambayo mtu anaweza kawa anapata ama kuna mtu ambaye ana push mwenyewe. Kwa hiyo kila mtu ameweza kuachieve vile alivyoamua kuviachieve kwa mwaka huu, na kila mtu ana plan zake, na kila mtu ana uwanja wake, na kila mtu ana malengo yake. Kwa hiyo kila mtu amepush.
Wengi sana wana katika moja ya interview ambazo Mwana FA amefanya anasema kwamba Maua Sama bado ni msanii wake, lakini wengi wanajiuliza msanii wake ana play part gani Mwana FA?
Yeah. He's been there from the beginning mpaka sasa hivi. Ana play part kubwa. Yeye ndo amenifanya sasa hivi tunaongea. Kwa hiyo imagine. Unaelewa eh? Yeah.
Tuzungumzie collaboration pamoja na Harmonize.
Yeah.
Ni collab kubwa sana ambao ukitaja ni Teke watu wanasema ni Teke remix ipo, lakini moment iko vipi kufanya na mtu ambaye ametoka WCB ndio amefanya collab ya kwanza na wewe?
He loved the song and then akaniambia twende studio na Kimambo, but mimi nilikuwa nasafiri sana kipindi hicho. Then when I came back nikakuta tayari ameshafanya na Kimambo. To me that was yani niliona kama ni yani ni kitu kikubwa. He's a very successful artist. Anafanya na muziki wake unafanya vizuri, but he ameamua kushow love na kusupport kazi yangu. To me that was kwa sababu alifanya kama surprise. So yani mpaka leo bado na yani nafurahia ile alichokifanya. Napenda kumshukuru sana.
Show ya mwisho ulifanya pale kwenye uwanja wa Uhuru, palikuwa pana mvua ilitokea kwenye katika show yako. Ulijifeel vipi na baadaye kwanza ulijifeel vipi kuona mvua imeshuka kwenye show yako kulikuwa wasanii wengine?
I didn't plan for it. Ilitokea wakati niko kwenye katikati ya show. And ghafla mvua ikanyesha na nikajua itakata, lakini ilizidi. Nilikuwa nawaza vitu vingi pale kwa sababu kama unakumbuka kwenye ile verse nilikuwa nachana pale. Nikasahau. Yeah, yani nilikuwa nawaza vitu vingi. Nilikuwa nawaza what if something happens, mziki ukizima, Mungu wangu ndio show imeharibika. Lakini ghafla nikaona mbona kama mambo ndio yanakuwa mazuri, kama vile watu wamemwagiwa ndimu, labda naweza kusema hivyo kwa Kiswahili. Lakini mashabiki hawakuondoka, waliloa na mimi nililoa yani kila nguo zote na kila kitu. Lakini pia na wao walikuwa wanaloa tena, walikuwa pale chini wanaruka, wana enjoy. To me yale ni mapenzi ambayo sijawahi kuyaona.
Nikikumbuka interview ambayo ulifanya uliulizwa kuhusu masuala ya mahusiano yako, ukasema una mahusiano na mtu kutoka nje ya nchi.
Ah, no. No comments. No question like that, no.
Swali la mwisho, Maua Sama mwakani anakuwa vipi?
Yeah. Huh?
Maua Sama mwakani anakuwa vipi? Maana mwaka umefanya vizuri, ametisha.
Yes, mwakani niko tayari kupokea na of course mambo mazuri ninayo, mipango ninayo, lakini pia Mungu anapanga. Kwa hiyo niko tayari kupokea yale yote ambayo Mwenyezi Mungu amenipangia na pia niko tayari kuwapa mashabiki zangu muziki mzuri na of course najiona mbali, I'm proud of myself. Yale yote ambayo nilitarajia kuyafanya kwa mwaka huu nimeyafanya even kwa ukubwa ambao sikutegemea, na niko tayari kupokea kwa 2020. Whatever it is that comes my way na kunaipokea.
Mmoja wa wasanii wa kike ambao walitoboka mwaka huu ni Nandy, alipata tuzo nyingi sana.
Yeah.
Mwakani unahisi naye utaka urudishe zile tuzo ambazo Nandy alizipata?
I'm proud of her, amefanya vizuri na ni msanii ambaye pia yeye anajitahidi sana. Kila mtu ana riski na nafasi yake na mipango yake. Kwa mimi of course na push the way ninavyotakiwa kupush, na ikitokea na mimi nimepata tuzo alhamdulillah, lakini tuzo ni kitu ambacho kinatumotivate kwamba tunafanya vizuri, but sio wote wanaopata tuzo Ina maana wamefanya vizuri kuliko wengine, unaelewa? Lakini hata wale wengine wanafanya vizuri, lakini tuzo ni one way ya kumotivate. Kwa hiyo hata ikitokea sitapata, it doesn't mean kwamba sitaendelea kupush. Ndoto zangu ni kuja kupata tuzo ya Grammy. Yes, and of course once I get it I'll be satisfied. Lakini for now I think I'll just push and push. Ikitokea anything my way, alhamdulillah. Yeah.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.